Hakuna kazi ambayo siwezi kuifanya kama fundi ujenzi, japo mafundi wenyewe wanatofautiana. Kuna fundi wa kugongelea mabati, iwe mvua iwe jua, nagongelea na unajikutaga mafundi wa kugonga kweli, ila wake zao wanawachiti kwa sababu hawajui hatari. Kwa hiyo ukisema nashuka mvua kali, wenye nyumba atakuuliza unataka sisi turowe. Ukisema nashuka jua kali, watakwambia nenda cheka tu. Lazima ukomae ili usikae benchi, kwa sababu kule kuna mastaa kibao. Na hicho ndicho kilichomfanya Neymar atoke Barcelona kabla ya Messi. Bora anafunga Neymar, ila waandishi wa habari sasa, kama si Messi kutoa assist, Barcelona ingepoteza ushindi hapa. Lakini assist akitoa Neymar, gora akafunga Messi. Waandishi wa habari, Messi kama kawaida yake anaendeleza mabara ndani ya box, kakunjua mkwaju, golikipa ameamria kunyosha mwili tu. Neymar akasema huwezi kuishi na star ukawa star, ila sio aira. Lakini hao mafundi ujenzi saidi ya fundi hey, na wao ni mafundi, yani sawasawa konda mwisho dereva. Kazi yao ni ngumu sana. Kwanza wanasimamiwa na msimamizi, halafu mbaya zaidi unakuta msimamizi ameshika fimbo, sio kwamba anataka kuwapiga, hataki kushika zege, yani mkimwaga anashindia na kafimbo hivi, anaogopa kushika fangasi, halafu ndo anakula mshahara mkubwa. Kuna watakaosema oh, kama huwezi kushika zege wewe sio wa kiume, nitashika la chipsi. Mjini mipango, wapo wafupi na wana hela ndefu. Ndio maana walisema kila mwenye nacho hataongezewa, ila maskini hata hicho kidogo ulicho nacho utanyang'anywa. Unalipwa 15,000 na unashika fangasi, yaani baada ya kazi kuna uwezekano mkubwa wa wewe kuumwa, na ulikimbia shule kwa sababu hutaki udikteta kuongozwa. Haya, kazini kwako napo kuna kiranja. Shenzi kabisa.